Bwana akamwambia Zekaria, nenda sasa kwa yule kiongozi, nenda kwa Zerubabeli, ukamwambia hivi, hayo yote anayoyawaza na kuyatafakari kwa namna atakavyolimaliza hili hekalu sio kazi yake. Mwambie kwa sababu sio kwa uwezo wala sio kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Na neno hili limetujia sisi leo ili tuweze kujua ya kwamba kuna mambo mengi sana kwenye maisha yetu mara nyingine tumepambana nayo. Tumepambana mambo fulani yaende vizuri, tumepambana mambo fulani yakae sawa, lakini hayajakaa sawa. Tuko kwenye nyakati ambazo tunaona kabisa tunakata tamaa. Hatuoni kama tunayoyafanya yatafanikiwa. Hatuoni kama yale tuliyoyatarajia yamefanikiwa. Ukienda kuangalia diary yako, ukaangalia resolutions zako, mipango yako uliyokuwa umejiwekea kwa mwaka wa 2022, uliandika mambo 10, lakini unaona lililotimia kikamilifu labda ni moja au mawili. Kuna nyakati unakata tamaa. Tunapokuja tena hapa, mchungaji amesema tukija kwenye mkesha wa mwaka mpya tuje na diary zetu tukiwa tumeandika mambo yale ambayo tunatamani Mungu atufanyie, lakini tukiwaza tu yale ya 2022 yamefikia wapi, mbona mengine hayajatimia, ni muombaje Bwana haya tena mengine? Lakini Bwana anakuja leo anasema, ukiwaza sana kwa akili yako na kwa fahamu yako hautafanikiwa, maana kufanikiwa kwako sio kwa uwezo wako wala sio kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Kwa hiyo hili ndilo neno la Bwana ambalo lilikuwa limemjia wakati huu. Sasa wakati anasema haya, kumbuka kwenye kujenga hekalu, Biblia inasema hakuna mtu ambaye anaenda tu kuanza ujenzi kwa kukurupuka. Lazima akae, atulie, apige hesabu, aone kabisa hiki ninachoenda kukifanya kitanigharimu kiasi gani, nitajikuna vipi. Unapoenda kununua kiwanja, kabla ukishanunua kiwanja chako unataka kujenga nyumba, hatutarajii tu kwamba mtu atakuwa tayari kashapeleka tofali, kapeleka simenti 50, kapeleka nondo, anamwambia fundi anza kujenga. Hapana, lazima ukae kwanza uangalie ramani. Kuna wale wanaitwa wasanifu wa majengo, architect. Unaambia nataka ramani, nyumba yangu nataka iwe ina vyumba vitatu vya kulala, kuwe hapa kuna sebule, hapa kuwe kuna dining, hapa kuwe kuna nini. Halafu akisha kucholea ile ramani, unaenda kukaa na fundi ambaye atakujengea. Unamwambia wewe, unaangalia ramani yangu ndo hii. Je, nikitaka kuanza na msingi, tofali zitakuwa ngapi? Anakuambia hii nyumba kwa sababu ni kubwa, utahitaji kuwa na tofali 4,000. Simenti itakayotumika ziwe simenti 100. Upate nondo za milimita 10 na ngapi? 18, sijui 22, ziwe kadhaa. Sijui uwe na mbao za 2x2 kadhaa, 4x2 kadhaa. Yaani atakupa hesabu yote, utajumlisha. Alafu kuanzia pale sasa ndo unaanza kuweka mikakati. Zerubabeli akasema tutafute wataalamu watuambie hili jambo tunaendaje. Wataalamu wa uhandisi, wa ujenzi, wataalamu wa uchumi, watuambie fedha tutapata wapi. Watuletee nguvu kazi, tuone ni nani na nani tumpe kitengo gani na afanye nini ili hekalu liende. Lakini katika vyote wakagundua, mbona tumejaribu kuita hivi na hivi, kila tunayejaribu kumshirikisha hili jambo halionekani kama linataka kufanikiwa sana. Sasa baada ya hapo Bwana akamwambia, sio kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Nataka tuangalie kitu kimoja kwenye kitabu cha Hagai sura ile ya 2. Nataka tuangalie hawa watu wana wa Israeli wakati huyu Zerubabeli anawaletea hili jambo. Maana ni vigumu kuwa kiongozi unayeongoza watu halafu mitizamo na mitazamo yenu na namna mnavyoyaona mambo yakawa tofauti. Mojawapo ya kiongozi ni kuhakikisha kwamba kile anachokiona yeye anakimegamega kwa namna ambayo atawapelekea watu wake anaowaongoza waelewe kama yeye anavyoelewa. Kwa sasa hicho ndicho kitu ambacho kilikuwa kigumu sana kwa Zerubabeli, kwa sababu wakati wao wanaona mbona hiki kitu kidogo, Yaani iliyokuwepo mara ya kwanza lilikuwa kubwa kuliko hili. Lakini yeye mwenyewe akiangalia hili ambalo anasema dogo hawa watu hivyo, anaelewa kweli ni namna gani tutalimaliza. Some Hagai sura ya 2 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 9. Biblia inasema, katika mwezi wa 7 siku ya 21 ya mwezi, neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha Hagai nabii kusema, sema sasa na Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu na hayo mabaki ya watu ukisema, miongoni mwenu amebaki nani aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Nanyi mnaionaje sasa? Je, mbele ya macho yenu sio kama si kitu? Lakini sasa uwe hodari, e Zerubabeli, asema Bwana, nawe uwe hodari, e Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu. Nanyi iweni hodari, enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana, mkafanye kazi, kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi. Kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Kwa hiyo umeona kitu ambacho wakati Zerubabeli pia anapata unabii kutoka kwa Zekaria, lakini pia Bwana akatumia kinywa cha nabii Hagai akamwambia nenda pia kawaulize kuhusu hili swala, kwamba hivi ni, najua, yani Mungu alikuwa anajua kwamba hawa wana wa Israeli wanapotazama huu msingi na wakipiga picha hilo hekalu wanaona si kitu. Mungu alichoamua, akaamua kutengeneza kwanza mioyo ya hawa watu kupitia kinywa cha hawa manabii wawili, mmoja akiwa ni Zekaria na mwingine akiwa ni huyo Hagai. Sasa Hagai ndo anaenda anawaambia, wewe Zerubabeli kuwa hodari na moyo wa ushujaa mwingi, na wewe Joshua kuwa hodari vile vile. Halafu na ninyi watu mnaoongozwa na watu hawa wawili, iweni hodari, fanyeni kazi, kwa sababu Mungu anawaambia kabisa, kwa sababu Bwana kama vile nilivyosema nanyi mlipokuwa nikiwatoa Misri mpaka hapa mlipofika, msiogope, mimi nipo pamoja nanyi. Na akasema yamkini mnachokiona sasa hivi kitatoka kidogo, lakini akawahakikishia akasema kwamba utukufu wa mwisho utakuwa ni mkuu sana kuliko ule wa kwanza. Kwa maana ya kwamba sasa hivi hamtaona wala hamtaelewa, ila litakapokamilika hili jambo litakuwa na utukufu mwingi kuliko namna ambavyo ninyi mlikuwa mnawaza au kufikiri. Lakini akasema kwa habari ya fedha na dhahabu mtatoa wapi kwa ajili ya kazi hii? Wala msiogope, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni neno ambalo na sisi limetoka kwa wakati mahususi. Nakumbuka nilikuja kwenye ibada kwa ajili ya kuvuka mwaka, tuseme, tulikuwa tunapata neno ambalo lilitamkwa nadhani kutoka kitabu cha Isaya sura ile ya 45 mstari wa kwanza mpaka wa pili, akasema hilo ndilo neno letu ambalo tunalishika la kwenda nao mwaka 2023. Mimi niliondoka nikaenda nikaliandika kwenye dayari yangu kwenye ukurasa wa kwanza kabisa kwamba kwa mwaka huu wa 2023 na mimi nasimama na neno hili. Bwana alikuwa anasema, anamwambia Isaya, kawaambie hivi kwamba pale walipoona kumevurugika, Bwana atapafanya tambarare, atapasawazisha, ataweka mambo sawa. Mambo yawezekana yamekuwa magumu, lakini Bwana anasema nitayaweka sawa, yatakaa vizuri. Na hilo ndilo neno ambalo hata tukiangalia mwaka huu yamkini tumeona tu milima na mabonde, hatujapita mahala ambapo palikuwa tambarare. Lakini Bwana anatuambia sasa mwaka wa 2023 utakuwa tambarare. Lakini pamoja na hili neno, yamkini neno hili limesemwa, Lakini itahitaji uwe na imani sana na kumsikiliza sana Roho wa Mungu ili liweze kutimia. Kwa sababu Roho wa Mungu ndiye mwenye maelekezo yote. Ndiye mwenye kuambia wewe uende ukakutane na nani. Ndiye mwenye kuambia wewe ufanye nini. Ndiye mwenye kukuambia wewe utaanza vipi, na ndiye mwenye kukuongoza hata kukuelekeza utamaliza vipi. Kwa hiyo ili jambo lolote kwenye maisha yetu litimie, yamkini miaka yote tumekuwa tukipata neno la kutuvusha mwaka, lakini kuna kitu kidogo sana ambacho tulikuwa tunakisahau. Roho wa Mungu hatukumpa ile nafasi yake kwenye maisha yetu. Ya hatukumruhusu aseme na sisi, aseme na mioyo na akili na fikra zetu. Tukubali kuwa chini yake kuongozwa. Mara nyingine huwa tunaangalia mambo ya nyuma, tunaenda kwa uzoefu. Sisi tumeshazoea, ni kawaida yetu. Wanasema kuna maadui wakubwa watatu. Kuna mtu mmoja wa Mungu alinishirikisha neno lilinifaa sana. Akasema wako maadui wakubwa watatu. Adui wa kwanza ni kawaida yangu. Yaani Mungu anataka kufanya kitu kipya kwenye maisha yako, lakini unapishana na muujiza wako, unapishana na namna ambavyo Mungu angekuwa tayari amekwisha kuleta uponyaji, kwa sababu wewe umezoea kwamba ni kawaida yangu, huwa ikifika namna fulani huwa nafanya hivi. Yaani mimi kuumwa ni kawaida yangu, huwa ni kawaida yangu ikishafika mwezi wa 6 wa baridi kifua kinanibana sana. Ni kawaida yangu kwamba mimi huwa nikianza Januari, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 12 sinaga hela ya maana ninayoshika. Yaani ni kawaida yangu. Kwa ile fikra ya kawaida yangu ikishaingia ndani, hakuna nafasi ya Roho wa Mungu kusema. Sasa ila tukimruhusu Roho wa Mungu aseme na sisi, tutaona kumbe ile kawaida yangu si kitu. Kawaida yangu inaweza kubadilika wakati wowote. Lakini pia adui wa pili wanasema ni kawaida yetu. Yamkini sio mimi binafsi, yamkini ni sisi, ni watu ambao tupo kwenye ushirika kwa pamoja. Yamkini ni familia, yamkini ni ndugu. Ndio sema ni kawaida yetu. Yamkini ni kabila, sisi Wakaguru, ni kawaida yetu sisi kwamba tunagombana. Ni kawaida yetu sisi kwamba huwa tunafanya hivi. Sisi vijana wa kanisani ni kawaida yetu. Yaani ni kuna ni namna, yani tunasema tu ni kawaida yetu, kawaida yetu. Yaani sio sasa hapo binafsi, sasa hata kwenye ushirika tulionao kuna namna ambavyo sisi kwa pamoja huwa tunalichukulia jambo. Na mara nyingi haya yanakuwa kwa upande wa vitu ambavyo ni hasi na havifanikiwi. Yaani ni kawaida yetu. Lakini adui watatu anasema ni kawaida yao. Ni kawaida yao. Kawaida yao huwa wanafanya hivi. Kawaida yao wale watu huwa wanakuwa hivi. Kawaida yao. Lakini kumbe ukiamua kutoka kwenye akili ya kawaida yetu na kawaida yao, Mungu huwa anafungua milango. Kuna wale wakoma wale, kuna wimbo mmoja wao unapendwa sana ule wa kishindo cha wakoma. Wengi sana wao wanaupenda yani, wengine wameweka hadi ringtone. Wale wakoma walisema Bwana tutakufa hapa. Kwa hiyo ingelikuwa wangesema Bwana ni kawaida yetu si kubaki hivi hivi na kufa. Lakini walichoamua kusema wakasema leo hebu tubadilike. Tutaenda kwenye jeshi la Washami kule. Twende kule tukaonyeshe makeke yetu na sisi. Tukibaki hapa tutakufa. Na tukienda huko wakiamua kutuua na penyewe watafanya nini? Tutakufa tu. Kwa hiyo kuliko kufia hapa, hebu twendeni. Huenda wale watu nao kwa sababu ni wanadamu, huenda angalau watatufikiria tukaishi vizuri. Kwa sababu ya imani yao, na walipoamua kutoka kwenye lile gamba la kwamba kawaida yetu sisi wakoma huwa tunakaa hapa na kusubiri kufa, wakasema tuondoke. Wakati wako njiani kuelekea kule, Biblia inasema Bwana akavikuza vishindo vyao, yani akavi-amplify. Yani kama kinasikika hivi, basi sauti inasikika mara 30 yake. Kwa hiyo wakati wanakaribia ile kambi ya Washami, Washami wakasema huko jamani tumevamiwa, kuna jeshi kubwa kweli kweli linakuja. Lakini kumbe walikuwa wakoma wanne wanatembea tu kwamba twende na sisi tukajaribu. Wamefika pale, Washami wote wameondoka, wakachukua walivyokuwa wanavitaka. Lakini ni kwa sababu walisema tusibaki kwenye kawaida yetu, tutoke kwenye hili gamba la hawa ya makawaida matatu, tupige hatua, halafu tuone Mungu atatuonekania. Biblia inasema kwamba hata mkulima mwenye huwa analima anategemea nini? Mvua. Lakini mvua isiponyesha mara moja haina maana kwamba ataacha kufanya nini? Kulima. Kuna msimu mvua haijanyesha, kama mwaka huu sasa hivi tulitarajia sasa hivi tungekuwa tunaongea hapa huko nje kuna mvua inapiga, lakini mvua bado zinakuja kidogo zinaondoka.
Lakini pamoja na hivyo utaenda kwa mkulima ambaye mwaka huu mvua haijanyesha, hajapata kitu, mwakani utakuta mapema anaenda kuandaa mashamba yake. Kwa nini? Kwa sababu yaliyopita huko nyuma hayana nafasi tena tukiyaleta huku mbele, hayafai. Yaliyopita yamepita. Sisi tunamtazama mbele, tunamwangalia Kristo, tunamwangalia Roho wa Mungu. Anasema na sisi kwenye maisha yetu, anatuongoza katika njia ya haki, anatuongoza katika yale tunayomuomba, na sisi tunafanikiwa katika yale tunayoyatarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio kwa nguvu wala sio kwa uwezo, ila ni kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Hichi ndicho kitu ambacho nataka tuondoke nacho leo, kwamba nguvu zetu wala uweza wetu tunaofikiria. Ingekuwa kwa lugha ya sasa hivi ningesema pia sio kwa connection. Maana kuna mtu ukimwambia kuna nafasi, umesomea nini? Anakwambia ni mimi nilichosomea kwenye ukoo wetu hamna. Sina mjomba, sina anko, sina shangazi, sina kaka mkubwa. Yaani hamna aliyesoma kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo mimi siwazi ajira wala sifikirii. Of course ni vizuri ukiwa usipowaza ajira ukawaza namna ya kufanya mambo yako yakupe uhuru zaidi, kumtumikia Mungu na kufanya vitu vyako kwa ubora zaidi. Lakini usiseme sijishughulishi na chochote kwa sababu sina connection. Roho wa Mungu ni zaidi ya connection. Roho wa Mungu akiingia kwako atakwambia nenda kwa yule kamwambie hiki. Anakupa ujasiri. Roho wa Mungu ni mzuri, anatutambulisha kwa watu ambao ni sahihi, watakaoenda kutusaidia sisi makusudi ya maisha yetu ambayo Mungu ameyaweka kwetu kuweza kutimia. Ni Roho wa Mungu. Kwa hiyo tumpe nafasi yake anayostahili. Tukubali kuongozwa kwa Roho wa Mungu. Bado hatujachelewa. Tusione tumechelewa, tusione muda umekwenda sana. Hapana, utukufu wa mwisho utakuwa mkuu sana, lakini ni sharti ni moja tu, ya kwamba tukubali kuongozwa na Roho wa Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiendelea pale, baada ya hapo ule mstari wa 9 Biblia inasema mikono yake Zerubabeli imeiweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayoimaliza, nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu. Zekaria anawaambia wale wana wa Israeli sasa kwamba msione tu amejenga huu msingi mkaona ndio imeishia hapo. Mungu anasema hivi, ile mikono ambayo Mungu aliitumia kuweka huu msingi kwa ajili ya hekalu lake ambalo na ninyi mnatakiwa mshiriki katika kulijenga, mikono hiyo hiyo ndio itakayokwenda kulimaliza lile hekalu. Kwa hiyo mara nyingine tunakaa tunawaza, lakini Mungu alikuwa anawaambia kwamba msiogope, msiwaze vibaya juu ya huyo kiongozi wenu. Hii kazi ambayo imeanzishwa na Mungu mwenyewe kupitia mikono ya huyo kiongozi wa huyo liwali wa Yuda Zerubabeli, atakwenda kuikamilisha. Atakayekwenda kuikamilisha sio Zerubabeli, ni Mungu mwenyewe, ila kwa kumtumia huyo kiongozi wao Zerubabeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo ambalo Mungu amelianzisha kwenye maisha yako atakwenda kulitimiza tu. Yawezekana akakutumia wewe, yawezekana akamtuma mtu kwenye maisha yako, yawezekana akalituma neno kwenye maisha yako likabadili ufahamu na mtazamo wako, ukajikuta kabisa yale ambayo Mungu alikuwa amekusudia yanaanza kutimia. Lakini ni kwa sababu tunamruhusu Roho wa Mungu afanye kazi kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mle mstari wa 10 anasema, maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo? Ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo? Don't ever despise any kind of a small beginning. Yaani kwenye maisha yetu tusikubali hata siku moja kuona kwa sababu kitu kimeanza kidogo tukakidharau. Hakuna. Mwanzo wake sio mwisho. Yawezekana kuna sehemu nyingine tumetoka, kulikuwa kuna namna mambo yalivyokuwa yanaenda, tukija huku tunaona mbona tunaanza chini, mbona tuko chini. Mimi nina ushuhuda mmoja. Mara yangu ya kwanza kuja kuhudumu hapa, hakukuwa na feni, hakukuwa na nini, kulikuwa watu wachache. Nilikuja wakati hili jengo ndo kwanza, yani sasa ndo limeanza, limeingia kwenye umiliki sasa wa kanisa la GKFC. Hata hizi carpet mnazoziona sikuwa nimezikanyaga mimi mara ya kwanza nilipokuja. Nanielewa? Halikuwa linapendeza hivi, niwaambie. Halikuwa zuri hivi kama mnavyoliona. Siku moja nilikaa siku moja na mchungaji nikamwambia, mchungaji, hivi kuna watu ambao watasema mazingira ya kanisani hayawashawishi kuja kuabudu kwamba halijakaa vizuri?
Kaambia hao wakisema watu wa hivyo, hao hawamjui Mungu. Hawajui. Mimi nilikuwepo, ni shahidi. Kuanzia siku ya kwanza tunakuja humu. Kuanzia jengo hili limechukuliwa, yani nikiangalia leo lilipofika, mimi mwenyewe namtukuza sana Mungu. Na ndipo ninapokuja kuthibitisha nasema kweli jamani, utukufu wa mwisho siku zote unakuwa mkuu sana kuliko ule wa kwanza. Lakini ni sharti moja, kubali kuongozwa na Roho wa Mungu, halafu endelea kuwa na ushujaa na uhodari mwingi katika Bwana, kama ambavyo Hagai anaenda kuambia wale watu, anawaambia Zerubabeli, kuwa hodari, na wewe Yoshua kuwa hodari, na ninyi watu wa Yerusalemu wote, nyinyi wana wa Israeli, hebu kuweni hodari. Hiki kinachofanyika ni kikubwa na kitakwenda kutimia. Yule Mungu aliyewasaidia mkatoka kule Misri mkafika mpaka hapa sasa mlipo, yule Mungu, neno la Mungu linasema nile neno langu nililowaapia wakati mko kule ndio lile lile, wala msiogope. Bwana Yesu asifiwe. Pasipokuwa na kitu kidogo kwanza. Hata Mungu mwenyewe hakukamilisha uumbaji wake kwa neno moja. Biblia inasema alienda siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Manake Mungu alitaka kutufundisha kwamba mambo yanavyokwenda ni hatua kwa hatua, ni mchakato. Ndio maana kuna namna alikuwa amevipangilia hivi vitu. Na Mungu mwenyewe alikuwa makini sana, hakumwanzisha mwanadamu kabla ya vitu vingine, akaweka vitu vingine vyote, halafu akaja akamweka mwanadamu, akasema sasa wewe kazi yako ni kuvisimamia hivi nilivyoviweka na vingine ukavitawale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu mwenyewe alikuwa anaenda hatua kwa hatua. Kwa hiyo wewe ukiwa una kitu chako umeanza kidogo kidogo, mtu asikukatishe tamaa. Mtu asikukatishe tamaa kabisa. Roho wa Mungu aseme na wewe, akuwezeshe kuwa na ujasiri, na kwamba mtu anapokuja anaposema wewe Bwana hautatimia, basi wewe jibu lako linakuwa dogo tu, unasema ni kweli, kwa uweza na kwa nguvu zangu sitatimia, lakini akiwepo Roho wa Bwana wa majeshi, hilo jambo litatimilika katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Basi hilo ndilo neno la Bwana ambalo alitaka kutuambia siku ya leo. Kwenye maisha yetu tukubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Mchana wa leo natamani maombi yetu makuu yawe ni kwamba Roho wa Mungu akaseme nasi, akaseme na maisha yetu, akatuongoze. Tukubali kuanza mwaka tukiwa tunaongozwa na Roho wa Mungu. Kama ambavyo wamesema mchungaji, tuje na dayari zetu tumeandika mambo yetu. Tusije tu tukasema naandika tu hii haya mambo naenda na diary kwa sababu mchungaji tu kasema, ili mchungaji asione kwamba niko kinyume naye. Hapana, imani yako, imani yangu tuielekeze kwa Kristo. Tunasema haya tunayaandika na tunamwamini Roho wa Mungu ya kwamba yatakwenda kutimia, kwa sababu Roho wa Mungu alimwezesha Zerubabeli, alisema na Zerubabeli katika kujenga hekalu na Bwana, na huyo huyo ndiye atakayesema na mimi hata kwa habari ya namna gani haya mambo yatakavyotimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi nimefika mwisho, naomba tusimame.